Ukiwa na mtoto chini ya miaka 0 mpaka hadi 5, jitahidi kumfanyia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, hakikisha lishe bora kwake. Lakini jambo la pili, hakikisha usalama, muonyeshe upendo na muonyeshe baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia yeye hata kama wewe haupo. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo hutakiwi kumuonyesha mtoto wako ama hautakiwi kuyafanya mbele ya mtoto. Jambo la kwanza ni kuvua nguo mbele yake, hata kama ni mdogo, akiwa na miaka 2, jitahidi sana usivue nguo mbele yake. Lakini jambo la pili, msigombane mbele ya mtoto. Kama mmetofautiana, mnaweza kuingia chumbani na mkamalizana wewe na mwenza wako. Lakini jambo lingine, jitahidi sana kutokuonyesha vitu vyako mbele zake. Kwa mfano uzazi wa mpango, kama unatumia majira ama P2, hakikisha mtoto haoni. Kama wewe ni mwanaume pia jitahidi sana kutokuonyesha zana zako kama vile kondomu, mtoto hatakiwi kuona. Lakini jambo lingine, hata kama una hisia za kimapenzi, jitahidi sana usizionyeshe mbele za mtoto. Huwa tunafanya baadhi ya mambo kama hayo, lakini watoto huwa wanahifadhi katika ubongo na baadaye yanakuja kuwaathiri watoto wakishakuwepo wakubwa. Ukizingatia haya, utamlea mtoto wako katika maadili na itakusaidia mbeleni. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video.